Duniani. Chochote, chochote, hadi namna ulivyojipamba, chochote ni matokeo ya vile vilivyokuwa vimeandaliwa katika ulimwengu wa roho. Kufeli kwako ni ulitangulia kufeli kwenye ulimwengu wa roho, na kufaulu kwako ni kwa sababu ulitangulia kufaulu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitaka maendeleo yanayoonekana katika mwili, we angaikia kwenye ulimwengu wa roho. Angaikia kwenye ulimwengu wa roho, acha kudili na matokeo. Dili na shina. Hatuweki mbolea kwenye majani, tunaweka mbolea kwenye mizizi. Halafu mizizi itapandisha virutubisho kwenye majani, matokeo tutayaona kwenye majani. Dili na masuala ya rohoni, dili na ulimwengu wa roho. Na leo nitakufundisha namna ya kudili na ulimwengu wa roho. Maana imekuwa ni mafumbo ya watumishi tu. Kwamba ingia rohoni, niingieje? Niingieje rohoni? Zama zama kuna mzee wa kanisa mmoja, baba atakuwa anamkumbuka na kaka Musa na mama nanili na mama Keti pale. Yeye alikuwa mzee akisema tuombe. Enzi hizo kanisa ndo amelipokea pokea miaka ya 96. Tuombe. Yeye haombi, anaanza kutembelea mmoja mmoja. Bubujika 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 bubujika. Nena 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 nena. Kwa hiyo hata kama huna roho inabidi uanze ta, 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 ta. Maana usiposema atakomana wewe nena. Maana nilikuwa ni mwanajeshi, hataki mchezo. Nena mpaka uanze hoda barabara, anahamia kwa mwingine anakuchunguza. Wewe unanena. Yaani ndo kazi yake. Kwa sababu gani? Hakujua namna ambavyo watu wanaingiaga kwenye ulimwengu wa roho ili ukadili na mambo huko. Jamani, mfumo wa maisha wote umetengenezwa na Mungu. Ukiufuatilia kwa kina kuanzia A mpaka Z, ni rahisi sana kufanikiwa, ni rahisi sana. Wewe sikiliza, nakupa hii siri. Ulimsikia mtumishi wa Mungu asubuhi anakuambia unatakiwa kupata muda wa faragha wa kutafakari. Wangapi tulikuwepo asubuhi? Tunajua tulikuwa wengi. Nataka ambao hawakuwepo. Nyosha mkono ambao tulichelewa hatukusikia neno. Ni wachache. Ni wachache, lakini ngoja nikushirikishe hichi. Alisema hivi, upate muda wa faragha. Kwenye muda wa faragha yale ambayo hayawezekani, ukikaa ukiyatafakari kwa kina yanawezekana. Na hilo ndilo ambalo nilikuwa napingana sana kwamba je, nikilifundisha hili litaeleweka? Sasa nakufundisha, maana nimetiwa moyo na Roho Mtakatifu kwa kinywa cha nabii wa asubuhi, na mimi nakwambia nakufundisha. Nisikilize, kama unaweza kuandika kunoti hata kwa kifupi vyovyote, sikiliza kwa umakini, kwa umakini, na hapa nitaenda kwa umakini. Akili, ubongo wa mwanadamu kisayansi, ubongo wa mwanadamu una sehemu pamoja na sehemu nyingi nyingi zingine, una sehemu tatu. Una sehemu ngapi wapendwa? Tatu. Sizizungumzii zile sehemu ambazo sehemu ya kwanza imegawanyika mara tatu. Nazungumzia sehemu tatu kama ifuatavyo. Kuna ubongo wa juu, ubongo ambao unaitwa, nitatamka kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu Kiswahili chake sikijui na sikusoma biolojia mimi. Unaitwa contextual mind au contextual brain. Contextual brain. Ukipata muda utaenda kuangalia angalia kwenye Google utaviona hivyo vitu. Ubongo ambao ni mwanadamu peke yake anao, wanyama wengine hawakujaliwa. Huo ndio unaomtofautisha mwanadamu na wanyama wengine. Huo una asili ya mwili kweli kweli. Kazi yake ni kuyachukua mambo ya mwilini yote na kuyatafakari vizuri, na ukishayachambua vizuri, kazi yake unahamishia kwenye ubongo mwingine, ubongo ambao hata baadhi ya wanyama wanao, unaitwa mammalian brain. Mammalian brain. Huo ubongo huo ndio unaoratibu na kutunza kumbukumbu kwa ajili ya matumizi ya baadaye na matumizi ya haraka na matumizi ya ghafla. Hapo kwenye mammalian huo wengi wanao. Huo ndio chanzo cha huruma. Ndio maana hata kuku analea watoto wake, hata panzi atalea. Ni wale viumbe tu ambao hawakujaliwa huo ndio hawana hiyo, ambao yeye akizaa amemaliza, ni spidi, Mtoto atajijua yeye mwenyewe, hamna kunyonya. Yaani akizaliwa tu ni kutafuta chakula hapo hapo na yeye. Hao ndo hawana na ni wachache mno, lakini wanao wengi. Sasa kazi ya ubongo huu wa contextual, unachukua mambo yote. Moja ongeza moja ni mbili. Ah, ni mbili. Tukikuuliza hapo hapo tumesema moja ongeza moja ni ngapi, utasema ni mbili. Usipozingatia ili ingie kwenye mamalia, ni kesho tukija tukisema moja ongeza moja utaanza ni tano. Maana kazi ya huu ubongo sio kutunza kumbukumbu, ni kuchakata ili uende kutunza kwenye mamalia na kufundisha jinsi ulimwengu wa roho ulivyo. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo ubongo uko hapo, lakini kuna ubongo wa mwisho unaitwa reptilian mind. Wenyewe hauhusiki na masuala ya mwilini, unahusika na masuala ya rohoni. Alafu ukivichukua vitu rohoni unavileta vifanyiwe kazi mwilini. Hauvileti moja kwa moja kwenye contextual mind, unavileta kwenye mammalian mind na wenyewe ndo vifanyiwe kazi, na vingine inavifanya wenyewe. Huo ni ubongo ambao Mungu ameuumba kwa mwanadamu utunze mambo ya rohoni. Kwani wewe uliwahi mfundisha mtoto wako kunyonya? Wamama wenye watoto, alipozaliwa ulianza kumfundisha kwamba wewe unafanya eti, au alivuta tu? Ulimfundisha kwamba ukiona kuna kitu kimekubana ongeza bidii tayari? Ulimfundisha? Hivyo ni vitu ambavyo ni nature Mungu ameviweka. Halafu sasa kuna vingine ambavyo ni mafunuo. Ubongo wa kawaida huu wa juu, hata ungetafakari mpaka kesho hauwezi kuvivumbua mpaka uingie kwenye ule ubongo wenye asili ya kiungu ambao unaitwa reptilian mind, ambao wenyewe una asili ya kiungu. Hata jambo halijawahi kuwepo, unaweza ukalibuni likawepo. Na ndio maana wanasayansi hawakubuni mambo yao wenyewe, waliyatoa mambo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunasema hata gari hilo ni matokeo ya uumbaji wa Mungu, kwa sababu kutafakari kwao kuliwaingiza kwenye ulimwengu wa roho kupitia akili hiyo ya mammalian. Mammalian ikaenda kutafuta vitu kwenye reptilian, ikavileta tena kwenye mammalian. Mammalian ikavileta kwenye contextual, contextual ikavitengeneza, tukapata gari. Unasema mzungu wa ajabu. Sio mzungu, ni Mungu wa ajabu. Wewe umedumaza akili, huna wakati hata kidogo wa kutafakari. Utaingia saa ngapi kwenye ulimwengu wa roho? Sasa nakupa njia rahisi ambayo ume experience kanisani. Kanisani unaambia fumba macho, tafakari kwa muda. Unaelewa maana yake wewe? Hamuelewi wengi, ndio maana mnafanyaga mizano. Naambia tafakari wewe ndio kwanza, halafu unataka uingie kwenye ulimwengu wa roho. Utakufa hujawahi ingia, na utayakosa mengi sana. Utasema kumcha Bwana hamna matokeo. Huna matokeo wewe mwenyewe, ila Mungu amekupa fursa ya kuingia na kuchukua unachotaka. Sasa basi, ubongo huu wa haraka haraka contextual, ukishindwa kutatua jambo manake halipo haraka haraka, inabidi upate faragha mpendwa, ukae utafakari. Kama kiliwahi tokea kikumbukwe kwenye ubongo unaofanya kazi ya kutunza vitu. Fikiria, njaa imeniuma, nitafanyeje? Unahangaika, nitafanyeje? Unakuja kukumbuka, nina tabia ya kuachaga hela kwenye makoti yangu. Unaenda kutafuta, unazikuta. Kuna siku uliacha kumbe. Hiyo hukuikumbuka kwa haraka kwa sababu haikuwa kwenye ubongo wa juu, ilikuwa kwenye ule ubongo unaotunza vitu. Kwa hiyo ilibidi uanze kusakanyua kama unavyosakanyua nguo kwenye, nimeongea hadi Kinyakyusa, kupekua nguo kwenye kabati, unaipekua mpaka inapatikana. Na kama haipo, haijawahi, hicho kitu hakijawahi kukutokea kwenye maisha yako, maana yake kwenye ubongo wa kutunza kumbukumbu hakipo. Ule ubongo unaotunza kumbukumbu, yani mammalian, unapeleka moja kwa moja kwa kupitia